Wakazi wa kata Mkambarani halmashauri ya Morogoro wameiomba serikali kuharakisha kukamilisha ujenzi wa mradi mkubwa wa maji wenye thamani ya shilingi bilioni 4 ili waweze kuondokana na adha ya kupata huduma hiyo ambayo kwa sasa haitoshelezi kutokana na kuongezeka kwa idadi ya watu ndani ya kata hiyo. Wakizungumza katika mkutano wa kijiji na kata ulioongozwa na diwani wa kata hiyo Charles Mboma, wakazi hao pamoja na mwenyekiti wa kijiji hicho cha Mkambarani wamesema kuwa hadi sasa hawaelewi hatima ya mradi huo ambao ulipaswa kukamilika mwezi wa 3 mwaka huu, huku maji wanayoyapata kwa sasa yanatoka kwa mgao na kusababisha adha kwa wananchi.
Tukanywa maji wana kijiji cha Mkambarani. Amesema leo mradi ule umeshazidiwa na wananchi kuwa wengi mno, hauwezi kukidhi kwa 100% kwa wananchi wa Mkambarani. Lakini tuna mradi mwingine mpya ambao ulianza takribani, kama sijakosea, ni miaka miwili sasa imeisha au mitatu, wenye bilioni 4 na milioni zake zisizopungua 200 kama sijakosea, iko hivyo. Mara ya kwanza panashirikishwa vizuri, mradi ule mkubwa wa maji ukaanzwa, tukaambiwa tutajengewa tenki la lita 500,000 na mabomba ndani ya kijiji cha Mkambarani, kwamba watu watakunywa maji bila shida ya aina yote. Lakini mradi ule mpaka leo hatujui kinachoendelea. Je, upo ama haupo? Maanake inanitia wasiwasi mimi kama mwenyekiti wa kijiji, hata ofisi ambayo ilikuwa imejengwa special kabisa kwamba itakuwa ni special kwa ajili ya maji, boma lipo nyuma yangu hapo limesimama mpaka leo, zile nyaya zinaendelea kuoza na jua. Hakuna kiongozi anaona huruma kwa nyaya zile zilizotungikwa mle juu. Ukigeuka nyuma utaona lile jengo limeshawekwa wiring lote karibu miaka miwili, zile nyaya zinaoza na jua pale.
Tukalialia kwenye vyombo vya serikali na hatimaye tukapata ule mradi mkubwa bilioni 4. Ila ninachoshangaa mpaka sasa hivi hatuelewi ule mradi umefikia wapi, umekwamia wapi. Wananchi hatuna hata taarifa. Tunaomba wananchi tupewe taarifa yo ujenzi wa mradi mpya ili wananchi tuweze kupata maji. Sasa hivi tunaona kidogo huduma ipo ni kwa sababu ya mvua, lakini kiangazi kuna shida sana ya maji. Na shida nyingine ni miundombinu yetu. Kuna baadhi ya wale wafungua maji anaweza kukufungia na anaweza kukufungulia. Akibana gate valve hapa kwako yafiki, kwa mwenzio anafika. Tunaomba MORUWASA mjitahidi, tunapokuja kuletea taarifa mjitahidi kutufungulia maji tupate hata kama ni machache.
Lakini kingine ambacho mimi naumia kama mwenyekiti wa kijiji cha Mkono wa Mara, leo tunazungumzia Mkambarani, watu wanalalamika maji hayatoki, laini imefungwa, siu nini zimefungwa, siu valve, siu zimefanyaje. Kwetu tuna nini? Tuna harufu. Kwenu kuna harufu ya maji, lakini Mkono wa Mara hata harufu ya maji hatuna. Lakini naona kabisa kwamba kikao hiki nilitarajia kwamba agenda kuu itakuwa ni ule mradi wetu mkubwa wa bilioni 4 na pointi zake kama mwenyekiti alichokisema hapa kwamba tutapata sasa majibu ya kinifu ili kuondoa tatizo la maji kata ya Mkambarani. Lakini leo tumebezi kwenye mradi wetu ambao mdogo ulianzishwa na wanakijiji wa Mkono wa Mara, na niwapongeze sana kwa mlioanzisha huu mradi, ndio tunabezi nao, lakini ule mradi mkubwa hatuna majibu nao. Lakini leo Mheshimiwa Diwani aliuliza swali zuri. Mheshimiwa aliuliza kwamba meneja wa MORUWASA mradi wetu unakamilika lini? Lakini cha kushangaza meneja wa MORUWASA hatupi majibu ya kinifu. Ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Lakini ninachokiona mimi kwamba najua ashibaye hamjui mwenye njaa. Leo hii MORUWASA umeung'ang'ania huu mradi kwa kuona kabisa kwamba Mkambarani kuna nini? Kuna mapato. Lakini naamini kama Mkambarani kusingekuwa na mradi wowote ule ambao umeanzisha wananchi, MORUWASA asingekuja kuutaka mradi. Mimi lazima niseme ukweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Diwani na hadhara hii, mimi niliomba leo hii tupate majibu, lakini pia hata waendeshaji au wakandarasi wa ule mradi wawepo hapa. Huyo meneja wa MORUWASA anashindwa kutupa majibu, lakini anajua kinachoendelea kitu gani. Lakini naamini wananchi tuliofika hapa leo, wale wahusika wakandarasi tungeuliza maswali wangejibu kwamba shida iko wapi. Lakini leo tunapewa majibu kirahisi rahisi tu.
Akizungumza katika mkutano huo, diwani wa kata hiyo ya Mkambarani Charles Mboma, mbali na kutaka ufafanuzi kuhusu kukamilika kwa mradi huo mkubwa wa maji, pia ameonyesha kutoridhishwa na kukatwa kwa huduma ya maji katika shule ya msingi Mkambarani pamoja na zahanati ya kijiji kutokana na kutolipa bili ya maji.
Naomba MRUWASA, ishu zinazohusu jamii msiende kufunga maji, muwape notisi na mlete nakala kwetu. Kwa mfano, kama tungepata nakala sisi tumeshasaidia vitu kibao. Kwa mfano wakati mnadaiwa na mkandarasi zahanati, malalamiko yake alipoleta nakala kata, tulienda kusolve sisi na kijiji. Tunasema ninyi ni zoni, yani zoni manake ni eneo kubwa. Ninyi sio watu wa kijiji, ni watu wa kata, ndio maana ya zoni. Sasa zoni msiishie tu kwa sababu mlimpa mwenyekiti taarifa alafu hamna nakala pale kata, kwa sababu mimi ndio nawasilisha taarifa za maendeleo ya zahanati na mambo mengine wilayani. Tunataka ripoti ya mradi mpya. Tulikubaliana utaanza kutoa maji mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu umeshapita. Tunataka ufafanuzi, kwa sababu wakati mradi unaletwa tuliambiwa utatekelezwa ndani ya muda fulani, na sisi wanasiasa tukaenda kuwaambia wananchi msiwe na wasiwasi, mpaka mwezi fulani maji yatakuja. Sasa wananchi hawaoni maji. Je, tatizo ni nini?
Kufuatia malalamiko hayo ya wananchi pamoja na viongozi wa kata ya Mkambarani, kukatoa nafasi kwa meneja wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira MORUWASA kanda ya Mkambarani Ismail Warioba Mgendi kutoa ufafanuzi wa mambo kadhaa ikiwemo ya kutokamilika kwa mradi huo mkubwa wa maji wenye thamani ya shilingi bilioni 4 pamoja na swala la maji kutoka kwa mgao.
Mimi na wewe hatuko juu ya sheria. Mwenye sheria ya maji yupo waziri, waziri ndio msemaji mkuu wa maji. Eneo hili lilikuwa baada ya kukaa na kuona changamoto, ndio maana lilipelekwa kwamba wana MORUWASA waweze kulihudumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma inaboreshwa. Na hiyo huduma kuboreshwa, tunajua kwamba zipo jitihada za serikali ambazo zimeweza kuona kwamba mradi ulikuwa ni mdogo, wakazi wanazidi, nini kifanyike? Ina maana mitazamo yote hiyo ipo. Hata pamoja na huu mradi unaoendelea kujengwa, nafikia mhandisi anaweza kauongelea pia kwa ajili ya kuweza kugusia, lakini kiuhalisia shughuli zinaendelea na taratibu bado zinafuatwa. Unajua ofisi sio kwamba au serikali sio kwamba pesa ni ya kwako, unafika unasema ngoja nichukue hivi nikafanye kitu fulani kwa haraka kama hivi. Kuna taratibu za kuweza kuomba fedha na kufuatilia, na wapo watu ambao wanashughulika na miradi hiyo kuweza kuhakikisha kwamba kila eneo linatekelezwa kwa kuzingatia mpango halisi. Kukatiwa maji sisi tunasema ni utaratibu ambapo kila mamlaka ina utaratibu wake, na utaratibu huo mahusiano yalikuwepo. Tumeweza kuandika barua kwa kuandikia na kuwajulisha kwamba mnadaiwa deni hili, lakini deni hilo likawa linapelekwa serikali ya kijiji, nani hospitali, serikali ya kijiji hospitali. Sasa kiuhalisia, wewe uko katikati, ni nani ambaye yuko sahihi? Tukaamua kwamba tuweze kurescue hali kidogo pale kwa kuangalia, lakini hatukukata kwa kusema kwamba tutakata totally. Tulikata kwa kuzingatia kwamba maji yalikuwepo yamejaa kwenye matenki, lakini pia kuwatengeneza viongozi waweze kuliona na kuweza kukaa chini na kuweza kutanabaisha.
Rajab Mokiwa, Moka Media.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.